Ilikuwa ni siku ya jana ambayo msanii Diamond Platnumz amethibitisha rasmi sasa amehamia timu ya Yanga. Unafahamu ya kwamba Diamond aliweka wazi ya kwamba yupo Simba Sports Club, na kipindi kile ambapo walifanya show katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Haji Manara alishuka naye kwenye helicopter. Sasa jana ilikuwa ni birthday party ya Haji Sunday Manara na Diamond akapata nafasi ya kuongea na kutoa zawadi kwa Haji Sunday Manara. Kitu kikubwa ambacho amekiongea Diamond ni kusema kwamba yeye sasa hivi ambapo alipo Haji Manara na yeye yupo, kwa sababu kule ambapo alikuwepo zamani, yani Simba, alimfuata Haji Manara na yeye ndo alimshawishi kuingia kwenye soka na kufuatilia mpira. Ninayo sauti yake hapa, nitakuwekea usikilize namna ambavyo Diamond amethibitisha kwamba yeye amehamia Yanga rasmi. Sasa haya maneno ambayo ameyasema Diamond kupitia hicho ambacho amekiongea kwamba yeye kwa sasa hivi amehamia Yanga rasmi kwa sababu kule ambapo alikuwepo Haji Manara ameondoka, na yeye afanye nini sasa wakati aliyemshawishi kuingia kule ni Manara hayupo. Kwa hiyo sasa hivi amehamia Dar es Salaam Yanga Africa rasmi, na kitu ambacho amekisema ni kwamba ana uhakika kwamba watatetea taji la msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita unafahamu Yanga walichukua ubingwa. Sasa na sasa hivi anasema kwamba wanaongoza ligi na vile vile watachukua tena ubingwa. Haya maneno ambayo ametamka Diamond ndio amewapa uzito mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa na kuamini kwamba sasa Diamond Platnumz amehamia Yanga.
Nimezungumza mara nyingi katika mambo ya kimipira, ya kimichezo, hakuna asiyefahamu na hakuna ambaye atapingana na hili kwamba nguvu yako kubwa sana imesababisha kuongeza mwamko mkubwa katika football nchini Tanzania. Yaani umefanya maki kweli kina kama sisi sio watu wa kujua mpira sana, lakini tumekuwa penda kufuatilia mipira sana kwa sababu yako. Na nisongee unafiki, unanijua ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi uko ulipo nipo. Unajua hiyo najua. Anajua. Na nilikuwa nikibishana sana ndugu zangu ofisini kinafungwe pale, bodyguard wangu Onesmo, kati na Onesmo mimi naamini ambaye naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilifuata Haji. Haji kaondoka, na baki nafanyaje? Na sijui. Mimi kiukweli sijui mambo ya mpira. Napenda tu watu kubishana ile raha, unajua mpira football mkibishana nasikia raha, mnataniana nini? Lakini sasa aliyekuwa anaingiza katika ukumbi ni Haji, hayupo. Sasa nabaki nafanyaje? Kwa hiyo ndugu yangu, ulipo mimi nipo. Kwa unapoenda kuwa makini, maana huko nyuma sisi tena tunakuwa tatu ni bendera lako. Usituingize katika timu za kufungwa, utatia baya. Tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka tutachukua tena. So yes. Mwana Simba ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakangu Elsi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati tumekaa pale alikuwa ananiambia aisee, tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio kubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wanayanga furaha ambayo kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kwa shabiki wa Yanga, lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza kutembea kwa watu unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu, aje leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila la heri, uwe na maisha bora, maisha mazuri, dili ziongezeke, uwe na furaha, lakini ukiacha yote, Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, au vipi bwana, akupe kauli thabiti, na siku akikuchukua akuchukue akiwa amekuridhia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho tunaomba tufe ikiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia, tukienda tuende peponi kama tulivyodamshi tulivyokaa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na kesho na kesho kutwa tukakutana peponi kama hivi. Asante sana.
Haji Manara siku ya leo amemposti na ameposti hiyo clip ambayo Diamond alikuwa akiongea na akambatanisha maneno mengi sana yenye undani wake humo ndani. Maneno yanasomeka kwamba imenisisimua mno, imenipa furaha kubwa kuliko mnavyodhani. Ndiyo maana video hii imetangulia kupostiwa kuliko picha nyingine za matukio ya jana. Nani asiyejua Nasibu ni msanii mkubwa Afrika? Nani hajui kuja kwake Yanga utaongeza ushawishi hususan kwa mashabiki wasio na timu lakini ni mashabiki wake. Asiyejua Nasibu ndio binadamu mwenye Followers wengi zaidi Instagram kuliko yoyote. Unadhani tukimtumia vizuri Yanga itakuwaje? Karibu sana mwamba kwenye klabu ya watu wa nchi hii. Asante kwa heshima hii kwangu, lakini zaidi kwa Yanga yangu. Wewe ni damu yangu, wewe ni rafiki wa kweli. NB, uzuri wa hili hata wale ambao sio team Diamond, wasanii wao nao ni wananchi. Akamtag Diamond akaandika credit Wasafi TV. Sasa hichi ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kwa uzito wake, ikiwa na maana ya kwamba Diamond kuhamia Dar es Salaam Yanga Africa kumeleta uzito mkubwa, na kwa upande wake yeye kama taasisi ikiamua kumtumia vizuri Diamond Platnumz, kuna uzito ambao utakuwepo na kuikuza brandi ya Yanga. Comment ni zipi hizi hapa kutokana na hichi ambacho Diamond amekisema. Huyu amesema sasa wele wenu siku ya Yanga ifungwa alafu mkuto chooni mnacheka. Huyu akasema karibu mwananchi, binadamu wachache sana husisimuliwa na wanaume wenzao. Hongera sana Bugatti. Huyu amesema tajiri, karibu sana timu ya washindani. Mimi mwenyewe alinishawishi mpaka nikapenda mpira. Huyu amesema jana kulikuwa na mfunzo ya ugolikipa pale kwa Mkapa kutoka Dubenga. Huyu amesema Simba kawa Simba wa, akaweka emoji za mikono juu na kucheka. Hiyo inaitwa acquisition of strategic colon, ushindi mwingine kwa wananchi nje ya uwanja. Atacheza namba ngapi huko? Huyu ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema na alipo Diamond na mimi nipo. Oya, sisi ndo Yanga. Ui, Bugatti ni mmoja tu Tanzania akiwa na Simba. Vingine mniachie tu, mapenzi ya kitu huwa yanabadilika, moyo huu labda wa kimama. Huyu amesema Simba kama Yanga, acha uongo. Kwa hiyo amzidi Cristiano Ronaldo kwa followers Instagram. Yani wewe ndio binadamu muongo Instagram. Wanaomind madunduka, ameandika hivyo. Sasa ukubwa ni kwamba Diamond amethibitisha kwamba yeye sasa hivi ni mwananchi rasmi, amehamia Dar es Salaam Yanga Africa kwa kile ambacho kimetokea kwamba Haji Manara alimshawishi kwenda Simba na kufuatilia mpira na kupenda mpira, na sasa hivi ndio maana amemfuata kule ambako waliko, kwa sababu kule kama ameondoka na amekuja huku, basi amemfuata kwa sababu yeye ndio aliyomshawishi. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Diamond amehamia Yanga rasmi. Niandikie kwenye comment wewe uniambie unamshauri nini Diamond Platnumz, Haji Manara kwa ujumla una ushauri gani kwa upande wao? Andika kwenye comment hapo chini, alafu pia unaweza ukaniambia umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia story hii. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.